Katibu tawala mkoa wa Dodoma Bwana Ali Gugu yeye amewaasa viongozi wa wilaya ya Chamwino kukamilisha miradi kwa wakati pamoja na kuzingatia ubora unaokidhi viwango vinavyotakiwa. Ni katika ziara ambayo alifanya kwa ajili ya kukagua maendeleo ya miradi mbalimbali ambayo inajengwa katika wilaya ya Chamwino. Sasa akatoa wasaa huo, akatoa wito huo kwa viongozi kuhakikisha wanaikamilisha miradi hiyo kwa wakati ili ianze kutoa huduma kwa wananchi.
Ndio leo tulikuwa tuna ziara ambayo tumeifanya katika wilaya ya Chamwino, na ziara yetu imeanza kama ilivyo ada kwenye halmashauri ya wilaya husika, ambapo tuliweza kukutana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya, lakini pia na watumishi wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Chamwino, lakini pia ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri. Kubwa ambalo tuliliongea kama ilivyo ada ni kujaribu kukumbushana na kupeana maelekezo ya kufanya kazi kwa ushirikiano, kupendana, kufanya kazi kwa uadilifu, lakini bila kutengeneza hoja hususan zile za kikaguzi, lakini hoja za kiutumishi. Kwa hiyo tumekubaliana tuzingatie sheria, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali ambayo tayari serikali imeshaitoa kwa ajili ya kutuongoza katika kutenda kazi kwetu kwenye maeneo yetu ya kazi. Hivyo wale ambao ni wako kwenye fani za kitabibu, wale wenye fani za elimu na maeneo mengine wazingatie taaluma na miongozo ya fani zao katika maendeleo au ufanyaji kazi katika maeneo hayo. Lakini baada ya kufanya kikao hicho, tuliweza kutembelea mradi unaoendelea wa ujenzi wa jengo la ofisi ya halmashauri ya Chamwino, na jengo lile bado liko kwenye hatua ya ujenzi. Baadhi ya maeneo tayari watumishi wameanza kuyatumia, lakini pia tuliona ujenzi wa ukuta kuzunguka eneo hilo, na nadhani haya ni maelekezo ya serikali kwamba maeneo yote ya serikali, ziwe ni ofisi, vituo vya afya, zahanati, shule, hospitali, yote yapatiwe hati, yapimwe, lakini pia yalindwe, ikiwemo kuwekewa uzio kama ambavyo inafanywa na halmashauri hii. Tulibaini baadhi ya maeneo ambayo yamefanyika vizuri, lakini yapo maeneo yanahitaji kuimarishwa na tumeyatolea maelekezo jinsi gani ya kuweza kuyaimarisha, ikiwemo kufanya tathmini hususan sehemu za jengo ambazo bado zinaonekana zina nyufa, ili kulifanya jengo hilo imara zaidi, lakini kutoa angalizo kwenye maeneo ambayo yamebaki ya ujenzi, basi tuzingatie yafanyike kwa umahiri zaidi, lakini jengo lile lizingatie viwango vya juu vya kupendeza, hasa ikizingatia halmashauri ya Chamwino ndiko ambapo pengine ndio kitovu cha makao makuu ya nchi yetu, ya serikali yetu, kwa kuwa ndipo ilipo ikulu ya serikali. Kwa hiyo nadhani wenzetu wametusikia na wameahidi kufanyia kazi hayo katika kipindi kifupi kati ya sasa mpaka mwezi Juni. Baadhi ya masuala tuliyoelekeza yataendelea kufanyiwa kazi. Yale yanayoendelea nadhani tutaendelea kushirikiana kuyafuatilia na tumueleza kwamba tutarudi tena kufuatilia utekelezaji wake. Baada ya hapo tulitembelea mradi wa pili ambao wenyewe unatumia mapato ya ndani, lakini lipo jengo au mradi ambao ulikuwa ni zahanati ya Wilunze ambayo baadaye ilipata hitilafu au athari ya kuungua, lakini kutokana na mapato ya ndani wenzetu wa halmashauri waliweza kutenga fedha ambazo zimewezesha kuwa na jengo ambalo tayari tumejiridhisha liko kwenye hatua nzuri sana. Na hapo tulipongeza na kuhakikisha kwamba au kuwasihi wenzetu wahakikishe kazi inayoendelea basi isimamiwe ipasavyo ili hata umaliziaji wa jengo lile uweze kufanyika vizuri. Angalizo letu tu, mradi huu ulikuwa katika ni miradi ile ambayo ilikuwa ya mwaka wa fedha 2021 2022. Kwa hiyo tuliona kama uko nyuma, na hivyo tulikubaliana tuhakikishe kwamba mradi huu unaanza kutoa huduma kabla ya mwaka huu wa fedha kuisha, yani tarehe 30 Juni mwaka 2023. Kwa hiyo baada ya kutoka kwenye mradi huo ndio tumekamilisha ziara yetu ya awamu ya kwanza kwenye wilaya hii ya Chamwino leo hapa kwenye shule ya sekondari hii ambayo tumeona miradi miwili kwa pamoja, mradi wa kutengeneza maabara ambao kimsingi unaongelea maabara ya kemia, lakini maabara ya biolojia, ambapo kwa ujumla tumeridhika na utekelezaji. Tumeomba taarifa iboreshwe kwa maana tu ya kuwezesha kuona ufuatiliaji unafanyika vizuri. Kimsingi tumetoa rai kwa wenzetu, pengine ukamilishaji ufanyike haraka Na wao wametuahidi ndani ya wiki moja watahakikisha maeneo yaliyobaki hususan viti vitakavyotumika na walimu na wanafunzi katika matumizi ya maabara hii vitakuwa vimekamilika, na sisi tutarejea tena kuja kuona ni namna gani ambapo mradi huo utakuwa umehitimishwa. Angalizo sio tu kwa hapa Chamwino na maeneo mengine, hizi maabara ni muhimu. Tumetoa angalizo ziwe zina maeneo ya dharura, hususan maeneo yenye makusanyiko ya watu wengi, hususan wanafunzi, na hapa panatumia gesi na moto. Kwa hiyo ni muhimu, tumeona wenzetu wajaribu kujadili kwenye kamati zao za ujenzi za shule na wenzetu wa halmashauri wawasaidie kupata mawazo ya namna gani, licha ya kwamba mradi utaanza kutumika, lakini kuwe kuna dharura ili tusiweze kuwa na mradi alafu baadaye ukaja ukasababisha athari nyingine. Kwa hiyo kwa leo tumehitimisha ziara yetu kwa miradi hiyo mitatu. Tunatarajia tutarejea tena Chamwino kuona miradi mingine ikiwemo miradi ile ya Boost ambayo serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupatia sisi mkoa wa Dodoma fedha zisizopungua bilioni 10 na milioni 6 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya na ukarabati wa shule nyingine katika mkoa wetu, na Chamwino ni sehemu mojawapo ya wafaidika wa fedha hizo. Tunaamini kwa taarifa tuliyoipata kwamba miradi inaendelea vizuri, lakini tutarejea tena ili kuja kukagua, kufanya ziara ya pamoja kukagua uendelezaji wa miradi hiyo.